Kwa majina naitwa Luteni Joseph Kahungi, ni meneja mradi wa kiwanda cha bidhaa za ngozi SUMAJKT Leather Products. SUMAJKT ama shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa kupitia kurugenzi ya viwanda imeweza kutekeleza azma ya Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli ya kuifanya Tanzania kuwa nchi ya uchumi wa kati kupitia viwanda. Kiwanda cha bidhaa za ngozi SUMajkt Leather Product ni moja ya kiwanda kipya ambacho kimeanzishwa Julai 13 mwaka 2017. Kiwanda hiki kinazalisha bidhaa zifuatazo ambazo ni buti za kijeshi, staff shoes, viatu vya shule za msingi pamoja na sekondari na bidhaa nyinginezo za ngozi kama mabegi na mikoba, bila kusahau hizi zana za kijeshi tunaziita peki. Mafanikio ya kiwanda cha bidhaa za ngozi katika tangu kianzishwe na mpaka sasa hivi ni kama ifuatavyo. Cha kwanza ni kukubalika kwa bidhaa zetu za ngozi ambazo ni buti na viatu vya shule ambavyo katika soko letu hili la ndani tumeweza kukidhi viwango vya kuweza kuuzia majeshi ya ulinzi na usalama na raia kwa ujumla. Mafanikio mengine ni kwamba kiwanda hiki kimeweza kujitanua ikiwa ni pamoja na kuweza kununua mashine ya kisasa zaidi yenye teknolojia ya injection ambayo hiyo inaitwa kwa kitaalamu Direct Sole Attaching Machine kutoka nchini China. Malengo ya kiwanda hiki ni kukidhi soko la ndani la bidhaa za ngozi ambazo ni buti na viatu vya shule, staff shoes. Pili, kulipunguzia shirika mzigo ama serikali mzigo wa kuagiza bidhaa hizi kutoka nje ya nchi. Tatu ni kuliongezea shirika kipato na pia kutoa gawio. Katika uzalishaji wa bidhaa za ngozi kama viatu na buti za kijeshi, zifuatazo ni hatua muhimu ambazo zinazozingatiwa katika kutoa kiatu ambacho ni bora zaidi. Hatua ya kwanza ni lazima ifanyike designing ya kiatu, na design ikishafanyika itahusisha mtaalamu wa kuchora michoro ya namna kiatu kinavyotakiwa kiwe. Baada ya hapo, baada ya kudesign, ina maana tunachora kitu kinachoitwa pattern. Ile pattern ni template ama ni kipande ambacho kinaonyesha namna gani ile ngozi itakapokuja kuchukua taswira ya kiatu chenyewe. Baada ya hapo, ile ngozi ambayo inatumika kutengenezea bidhaa za ngozi itawekwa kwenye meza, then ile pattern itatumika kuchora juu ya ile ngozi, na mwisho baada ya hapo itatokea mchoro wa namna ambacho kiatu kinatakiwa kikatwe. Stage inayofuatia ni kukata ngozi hiyo na kuunganisha vipande hivyo ili kutoa kiatu halisi. Baada ya hapo, stage inayofuata ni kulasti, ambapo tunatumia mguu ama miguu artificial ambayo yenye size number sanjari na ile ambayo mwanadamu anavaa. Kwa hiyo baada ya hapo ikishafanyika lasting, kinachofuatia hapo ni kuweka soli. Baada ya kuweka soli, basi hatua ya mwisho ni hatua ya finishing na kuangalia ubora wa kiatu hicho kabla hakijamfikia mteja. Mwisho, nipende kutoa rai kwa Watanzania wote, tupende bidhaa zetu zinazozalishwa na viwanda vyetu vya ndani.
Kwani bidhaa zinazozalishwa kutoka SUMAJKT Leather Product ni bidhaa bora zaidi na bidhaa ambazo zinazingatia viwango na zinatumia malighafi za kutoka hapa hapa Tanzania na ni ngozi halisi. Asanteni.